Natamani kusikia hiyo sauti yako ikiwazindua kutoka usingizini.
Natamani kusikia hiyo sauti yako ikiwazindua kutoka usingizini.
Natamani kusikia hiyo sauti yako ikiwazindua kutoka usingizini.
Natamani kusikia hiyo sauti yako ikiwazindua kutoka usingizini. Iya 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 iya.
Yaliyosemwa na mababu sasa yametimia, kwamba tulitoka kwa udongo na tutarudi kwa udongo. Kilio, kilio kikubwa bado kingali kinarindima na kuzizima kila kukicha. Hatulii kwa sababu ulitutoka dunia, bali hali ilivyo sasa, baba yetu mpendwa. Kikubwa kinachotuhuzunisha ni wanafunzi wako, wanafunzi uliowaamini, kumbe ni nyoka, tena nyoka wenye sumu kali zaidi ya koboko, ambao kila uchao wapo mbele yetu na falsafa zao zile zile. Mwenye kisu kikali ndiye anayekula nyama, na kila mbuzi atakula kutokana na urefu wa kamba yake.
Hakuna anayejua undani wa kifo chako ila sisi wachache tuliosomeshwa na wanafunzi wako watiifu, sio wale wengine wenye mioyo migumu kuliko chuma cha pua. Ulikufa kutokana na tatizo la kikohozi, kikohozi kilichosababishwa na vumbi la chaki darasani. Bora hata hawa wanafunzi wenyewe wangekuwa wasikivu na wazingativu kwa ulivyokuwa ukiwafundisha. Wanafunzi wenyewe bure bure kabisa. Wakati wewe ulipokuwa ukigeuka ubaoni na kuandika, wenzako walikung'ong'a kisogoni, ng'ong'ongo ng'ong'o. Suruali ya mwalimu ina viraka kila kona. Matokeo yao sasa, aliyejitahidi alipata division 4 tena isiyotosha hata kuongoza watoto wa chekechea.
Kama haitoshi, ulioamini nao wamekuangusha. Hawajali ndugu zao wanaoshindia pumba na mizizi pori. Hata wale wanaojaribu kunusuru maisha yao kwa kula wanyama mwitu wanaambiwa, ondokeni hapo, hilo neno utengefu. Ukipita porini alfajiri ya siku inayofuata utakuta mizoga ya tembo na pundamilia. Ah, pundamilia, laana zitakutoka kwa kuwalaani wavuja jasho wenzako. Washenzi wakubwa hawa, kwa nini wanaangamiza rasilimali zetu? Wezi, majangili wakubwa. Wakati ukimimina laana na kulinda kisicho chako, wale waliokuwa wakikuhimiza kutunza mazingira yako wanabunya ndalama za jasho lako, huku wakielezana wazi, risasi zangu bado nyingi, sijui lini nitampata kimbelembele nimwonyeshe mfano. Unalinda mali za mamilioni kwa kutumia kirungu.
Ama kweli ukishindwa kupanga, umepanga kushindwa. Kila siku familia yetu imeendelea kugubikwa na laana, laana, laana tupu. Haya, jana jioni karejea dada cha usiku, karudi kutoka chuo alikochezea masomo, karudi kitumbo ndi na virusi juu. Nikamuuliza, dada, wewe uliondoka hapa ukiwa na mwenendo mwema kabisa, hata kaka zako tukakuonea wivu, vyeleje leo umerejea na hiyo sumu? Akajibu, anatamani ungefufuka ili uondoe hicho kinachoitwa mikopo. Baba, huu ni ukweli usiofichika, na kama kuamini, fufuka ujionee. Fufuka ujionee jinsi kaka Kijogoo anavyoogelea kwenye bwawa la utajiri, huku sisi wadogo zake tukizidi kubanana kwenye kijiko cha ufukara.